Habari yako mtabiri mkuu?
Salama kabisa na karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Karibuni tena nyumbani.
Ndio.
Karibuni sana na leo nawasikiliza mmekuja na mada gani, kwa sababu mmefunga safari kutoka mbali.
Ndio.
Sasa nakusikilizeni, mna hoja gani leo au mnataka kujua jambo gani? Karibuni sana.
Leo mtabiri mkuu tumefunga safari kutoka Dar es Salaam tumekuja mkoani Tanga.
Ndio bwana.
Tumekuja utupe matabiri, lengo letu la kutufikisha hapa utupe matabiri juu ya mechi kubwa ya dabi ya Kariakoo kati ya Simba na Yanga ambayo itafanyika tarehe 3 mwezi wa 5.
Ndio bwana. Ndio.
Kwa hiyo tumekuja ili mradi uweze kutuangazia kidogo kwamba kitatokea nini. Tumekuja kufuata matabiri yako, karibu sana.
Asanteni sana.
Ndio.
Kwa hiyo Simba na Yanga watacheza tarehe Mei 3, si ndio bwana?
Mei 3.
Mei 3 ndo watacheza eh?
Ndio.
Sawa. Sasa kama ninavyosema katika matabiri yangu siku zote, mimi sio mgeni kwenu, au sio bwana?
Ndio. Ndio.
Tumeshazungumza na nyie vitu vingi tu, au sio bwana?
Ndio.
Sasa ni vile vile kuangalia namba, au sio bwana? Na nilishasema hivi vitu vinakwenda kwa namba, eh?
Ndio. Na namba.
Anayefanana na namba basi ndo anafanyaje? Anapata, au sio jamani eh?
Ndio.
Na kama ufanani na namba wewe umefeli, au sio bwana?
Ndio.
Kwa hiyo iko hivyo. Sasa mechi inachezwa tarehe 3 mwezi wa 5, si ndio bwana?
Ndio.
Sawa. Sasa ile tarehe 3 mwezi wa 5 lazima tuangalie nani mwenye namba. Kwa mfano nitakupeni mfano.
Ndio.
Mchezo uliochezwa Machi 1, au sio bwana?
Ndio.
Baina ya Yanga na Simba, si ndio bwana?
Ndio.
Baina ya Yanga na Simba kuna mchezo umechezwa tarehe 1 mwezi wa 3, au sio bwana?
Na Simba. Ndio.
Sasa nataka nikupeni mfano hapa afu ndo turudi kwenye mechi ya msingi, au sio bwana?
Ndio.
Sasa kama unavyoona vile vile, au sio bwana? Ni kama unavyoona pale kwamba ile tarehe 1 mwezi wa 3, au sio bwana?
Ndio.
Namba yetu ya mchezo pale ni 1, au sio bwana? Namba yetu ya mchezo ni 1, au sio bwana?
Ndio. Ni moja. Ndio.
Kwa hiyo tunasema sasa Yanga, au sio bwana? Y tumesema namba ngapi? 25, au sio bwana?
25. Ndio.
Tukasema Simba, Simba ni ngapi? Tukasema S ni 19, au sio bwana?
Na 9. Ndio.
Sasa mchezo unataka 1.
Ndio.
Kwa sababu ndio tarehe ya mchezo ni namba 1, si ndio hivyo bwana?
Ndio.
Kwa mfano hapa umeona sasa mchezo unataka namba 1. Huyu Yanga, au sio bwana?
Ndio.
Huyu Simba.
Ndio.
Mchezo unataka namba 1, au sio bwana?
Moja. Ndio.
Basi tunafanya hivi. Sikilizeni kwa makini na hivi hata waambia mtu, Sikilizeni kwa makini sasa.
Ndio.
Tunafanya hivi hapa kama unavyoona. Yanga Y 25.
Ndio. Ndio.
Simba S 19.
19.
Mchezo unataka namba 1, namba ya tarehe, au sio bwana?
Ndio.
Kwa hiyo hapa hakuna mwenye namba yake, si ndio bwana?
Ndio. Ndio.
Hakuna mwenye namba yake.
Mwenye namba yake.
Cha kufanya sasa ni kwamba tunaziunga.
Ndio.
Unaelewa vizuri?
Ndio.
Tunaunga 25 2 na 5 ngapi? 2 na 5 ngapi?
2 na 5 7.
7.
Ndio.
Umeona? Sio moja. Si ndio bwana?
Ndio.
7 sio nini? Sio moja.
Sio moja.
Tunakuja Simba S.
Ndio.
S 19, si ndio?
Ndio.
1 na 9 ngapi?
1 na 9 10.
10. Si ndio bwana?
Ndio.
Ile 10 nayo unaiunga tena 1 na 0 ngapi?
1 na 0
Yaani 1 kujumlisha 0 ni ngapi?
10.
Ni 10.
Ndio.
Hebu sikiza vizuri hesabu zinavyoenda.
Ndio.
Tumesema Yanga, au sio bwana? Ni 25.
Ndio. Hapo panataka umakini na pia wanaokusikiliza pia wawe makini sana.
Simba ni 19.
Simba si 19.
Simba si 19?
Ndio.
Si ndio bwana?
Ndio.
Sasa mchezo unataka moja, si ndio?
Mchezo unataka moja, ndio.
Unataka moja kwa sababu ndio tarehe ya mchezo tarehe 1.
Ndio.
Si ndio bwana?
Ndio.
Tunafanya hivi. Yanga Y 25 unaunga.
Unaunga.
2 ukijumlisha 5 unapata ngapi?
2 ukijumlisha 2 7.
Tumechukua unapata 7, si ndio?
Ndio.
Tukasema hii 7 sio moja.
7 sio moja.
7 sio moja.
Moja.
Tukaja kwa Simba. Tukasema tunaunga pale ile 19 tunaiunga. 1 tunajumlisha 9 unapata ngapi?
10.
Unapata 10. Si ndio?
Ndio.
Unapata ngapi?
10.
Unapata 10. Na ile 10 unajumlisha tena 1 jumlisha 0 unapata ngapi? Unapata 1.
Unapata moja, ndio.
Unapata 1. Kwa hiyo umeona Simba huko na 1.
Ndio.
Na huku umeona hii 1.
Ndio.
Sasa hapa Simba ndio kapata.
Simba ndio kapata.
Simba ndio kapata. Umeona vizuri bwana?
Ndio.
Simba ndio kapata. Isipokuwa sasa kwa sababu namba yake Simba umeiunga. Kwa sababu namba yake Simba umeiunga, ndio ukapata ile 1.
Umeiunga, ndio. Ndio.
Kwa hiyo Simba wenyewe sasa wanatakiwa waungane wawe kitu kimoja. Unaelewa vizuri bwana?
Ndio.
Wanatakiwa wafanyaje?
Waungane kimoja.
Wanatakiwa waungane wawe kitu kimoja, ndio wanafanikiwa mechi. Umeona bwana? Kwa hiyo kama nyie mna mizozo, au sio bwana?
Ndio.
Mnatakiwa muondoe ile mizozo yenu, muondoe tofauti zenu, muitishe mkutano, muondoe tofauti zenu, muungane, muingie kwenye mechi mkiwa kitu kimoja, mnakwenda kupata mechi hii.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unaelewa vizuri bwana?
Ndio.
Unaelewa vizuri bwana? Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni mechi ya Machi 1.
Ndio. Ndio.
Sasa hivi Mei 3, au sio bana? Mei 3 tunakuja sasa kwenye hiyo unaosema wewe. Mei 3, au sio bana?
Ndio.
Mei 3 iko hivi. Tunaangalia tena. Tunaangalia tena Simba, au sio bana? 19.
19.
Yanga 25.
25.
Mchezo unataka 3. Au sio bana? Mchezo unataka ngapi?
3.
Mchezo unataka 3. Unaelewa vizuri bana?
Ndio.
Sasa hapo hakuna mwenye namba yake.
Hakuna mwenye namba yake.
Hakuna mwenye namba yake kwa sababu Yanga yeye ni na Simba yeye ni 19 na Yanga ni 25. Au sio bana?
Ndio.
Yanga ngapi? 25.
25.
Kwa hiyo inakuwa hamna mwenye namba 3.
Namba yake. Simba 19, Yanga 25.
Hamna mwenye namba yake.
Hamna mwenye namba yake.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Lakini sasa nisikize vizuri.
Ndio.
Nisikize vizuri na hivi hata kwambia mtu. Unaelewa vizuri bana?
Ndio.
Lakini sasa kwa sababu hakuna mwenye namba yake, maana yake huu mchezo matokeo ya sawa sawa ndio yatakuwa makubwa zaidi. Unaelewa vizuri bana?
Ndio.
Matokeo ya sawa sawa ndio yatakuwa Makubwa zaidi.
Makubwa zaidi.
Na namba 3 yenyewe, namba 3 ni nyota yake inaitwa mapacha.
Mapacha.
Mapacha ni mfanano.
Mfanano.
Nisikize vizuri.
Ndio.
Mapacha ni nini?
Mfanano.
Ni mfanano, ni vitu ambavyo vinafanana fanana. Unaona vizuri bana?
Ndio.
Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa matokeo yakawa ya kufanana.
Yakawa kufanana.
Unaona vizuri? Kuna uwezekano mkubwa matokeo yakawa nini?
Ya kufanana.
Ya kufanana. Lakini sasa atakayefuata hii namba 3 inavyotaka anapata. Unaona vizuri bana?
Ndio.
Atakayefuata hii namba 3 inavyotaka anafanyaje?
Anapata.
Anapata. Sasa ndio fumbo liko hapo sasa. Unaona vizuri? Fumbo liko hapo. Nani ataifuata hii namba 3 ili apate? Unatakiwa ufuate hizi kanuni za hii namba 3.
Ndio.
Unaelewa vizuri bana? Unatakiwa ufanyaje? Ufuate kanuni ya namba 3 ndio unaweza kupata. Unaelewa vizuri bana?
Ndio.
Kwa hiyo nakwambieni mimi, mechi ina nafasi kubwa ya kuwa sawa sawa.
Ndio.
Hiyo mechi ya Mei 3 ina nafasi kubwa ya kuwa sawa sawa.
Ndio.
Isipokuwa sasa atakayefuata hii namba 3 ndio anaweza kupata. Swali liko wapi?
Kwa hiyo mtabiri mkuu, mara kwanza umesema kwamba Simba na uhakika wa kushinda, si ndivyo?
Nimekwambia hivi, nimekutafsiria mechi iliyokuwa ya mwanzo ya Machi 1.
Okay, sawa. Ina maana hii mechi ambayo ya Mei 3 ina maana Ndio.
Unisikilize. Nimekwambia hivi. Nimekueleza mechi ya Machi 1.
Machi 1.
Nikakwambia hivi kwa sababu imechezwa tarehe 1 na Simba namba yake ni 19.
Ndio.
Ukiunga 1 jumlisha 9 utapata 10.
Ndio.
Na ile 10 ukiunga utapata 1. Umeona amekuwa 1 na huku 1.
Ndio.
Simba alikuwa apate mechi.
Ndio.
Unaelewa vizuri bana? Simba alikuwa afaje?
Apate mechi.
Apate mechi. Sema hii 1.
Ndio.
Kwa sababu Simba namba yake amepata kwa kuunga namba yake.
Ndio.
Alitakiwa aungane.
Aungane.
Nisikilize vizuri.
Ndio.
Alitakiwa aungane awe kitu kimoja.
Ndio.
Yaani ina maana kabla ya mechi mnaitisha mkutano. Unaelewa vizuri bana? Kabla ya mechi mnafanyaje?
Mnaitisha
Mnaitisha mkutano. Mnarekebisha mapungufu yenu. Mnaungana, la kwenu linakuwa moja. Mnaingia kwenye mechi mnapata.
Ndio.
Umeelewa vizuri bana? Tuko sawa?
Tuko sawa.
Hiyo ilikuwa ni mechi ya Machi 1. Umeelewa vizuri bana? Kwa hiyo Simba alistahili ushindi. Unaelewa vizuri bana?
Simba alistahili ushindi.
Simba alistahili ushindi. Sema akakosa ushindi kwa sababu hajafuata namba inavyotaka.
Ndio.
Unaelewa vizuri bana? Anatakiwa kuungana. Unaondoa mgogoro wako, mnaitana mkutano, mnaondoa mapungufu yenu, mnaungana kwa pamoja, mnakuwa kitu kimoja kwa sababu hiyo si moja mzee.
Ndio.
Ile si moja. Kwa hiyo watakiwa, kwa sababu Simba ni 19, umeunga 1 na 9 umeiunga umepata 10.
Ile moja. Ndio.
Ile 1 na 0 tena ukaunga ukapata 1, umeona umefanana naye huko.
Ndio.
Kwa hiyo kama umefanana naye unatakiwa, kwa sababu namba yako umeiunga ndio ukafanana na ile namba. Kwa hiyo watakiwa wewe uungane. Unaelewa vizuri bana?
Ndio.
Natakiwa nyinyi wenyewe kwa wenyewe mnafanyaje? Mnaungana, mnapata.
Mnaungana.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo Simba alikosa kwa sababu alikuwa hana muunganiko. Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Na hata wewe mwenyewe ni shahidi kati ya Simba na Yanga yupi alipata goli? Simba alipata goli.
Simba alipata goli.
Simba alipata goli lakini alifanya alinyimwa goli.
Alinyimwa goli.
Alinyimwa goli kwa sababu bado hakukamilisha ule muungano wake. Unaelewa vizuri bana? Kwa hiyo iko hivyo. Nikakwambia na mechi sasa hiyo unaosema wewe Mei 3. Si ndio bana? Ile ni namba 3 sasa. Nisikiza mimi.
Ndio.
Namba 3 Yanga wai 25. Hana 3.
Ndio.
Simba S 19. Hana 3.
Ndio.
Umeona bana? Hata ukiunga Simba utapata namba 1, Yanga utapata namba 7. Bado hamna mtu aliyofika 3, japokuwa kuna mmoja anakaribia kidogo 3. Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Umeelewa vizuri? Lakini kwa sababu sasa kama huyu hana 3 na huyu hana 3, cha kufanya hapo ni kufuata ile namba 3 inataka nini. Nikakwambia namba 3 nyota yake ni nyota inaitwa mapacha. Mapacha ni vitu vinavyofanana. Umeelewa vizuri bana? Kwa hiyo nikakwambia mechi ya Machi 3 ina nafasi kubwa ya kuwa na matokeo yatakayofanana.
Ndio.
Unaelewa vizuri bana? Mechi ya Mei 3 ina nafasi kubwa ya kuwa na matokeo ambayo yafanyaje?
Yatakayofanana.
Yatafanana. Unaelewa vizuri bana? Isipokuwa sasa kama kuna timu inaweza kupata ushindi, lakini inabidi ifuate hii namba 3 inataka nini? Umeelewa vizuri bana? Inabidi ifuate hii namba 3 inataka nini? Na ndio fumbo hapo lilipo.
Ndio.
Unaelewa vizuri bana?
Kwa hiyo nikwambia mechi ina nafasi kubwa ya kutoa matokeo yatakayofanyaje, yatakayofanana, kwa sababu hata namba tatu wenyewe ile ukiichora unaona kuna duara mbili, kuna duara ya kwanza alafu kuna duara la pili. Unaona vizuri bana? Kwa hiyo ni vitu vinavyofanana fanana.
Ndio.
Unaona vizuri bana? Kwa hiyo mechi itatoa matokeo yanayofanana.
Fanana.
Unaelewa vizuri bana?
Ndio.
Lakini atakayefuata namba tatu inataka nini? Anaweza kupata. Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Swali liko wapi?
Kwa hiyo mtabiri, twende kwenye, sijakuelewa kidogo kwenye matabiri yako ya Mei 3 mwezi wa 5 tarehe 3.
Ndio bwana. Ndio.
Ina maana nimekuelewa lakini kama sijakuelewa.
Ndio.
Nilivyokuelewa mimi kwamba ile mechi itakuwa haina mshindi maalumu.
Mechi itatoka sawa. Isipokuwa sasa kama kuna timu inaweza kufuata kanuni ya namba tatu, wanaweza kupata.
Ina maana timu ndio ifuate kanuni.
Timu itakayofuata kanuni ya namba tatu wanaweza kupata. Na ndio maana nakwambia fumbo liko hapo.
Kwamba chochote kinaweza kikatokea.
Chochote kinaweza kikatokea kwa sababu hakuna mwenye namba yake pale.
Hakuna mwenye namba yake.
Kwa hiyo tunafuata ile tatu inataka nini?
Kwa hiyo kikubwa ni kufuata tatu.
Kikubwa ni kufuata ile tatu sasa inataka nini?
Na hiyo tatu inataka nini mtabiri?
Sasa hiyo ni fumbo, siwezi kuwa wazi au sio bana? Hiyo ni fumbo, ile atakayefuata ile anapata.
Kwa hapo kikubwa ni kuigombania ile namba na kuifuata namba.
Kikubwa ni kugombania ile namba sasa.
Hakuna mwenye namba maalum.
Hakuna mwenye namba pale. Sasa mnainyang'anya ile namba. Ina maana nyinyi wote mkishindwa kufuata kanuni za namba basi mtatoka sawa.
Basi sawa mtabiri mkuu, mimi nimekuelewa.
Ndio, ndio bwana.
Sasa langu liko vipi?
Ndio bwana.
Hakuna mwenye namba.
Ndio.
Lakini mwelekeo wa ile namba, sawa? Zumuni, yani katika mwelekeo ile namba inamfaa nani? Yaani si hakuna mwenye namba, lakini mwelekeo wa ile namba, sawa, inamfaa mtu gani?
Ndio. Sasa nitakupa fumbo, afu fumbua wewe. Fanya hivi.
Ndio.
Simba S19, Yanga Y25. Mchezo unataka tatu, ziunge hizo namba.
Ndio.
Ziunge hizo namba. Atakao kuwa karibu na ile namba ndo ana nafasi kubwa ya kushinda. Lakini mechi ina nafasi kubwa ya sare. Unaelewa vizuri bana? Tuko sawa hapo?
Ndio. Tuko sawa.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Tuko sawa?
Tuko sawa.
Swali lipo.
Kwa hiyo na ni kitu gani ambacho inabidi kifanyike, kwa sababu mtabiri mkuu katika matabiri yako yote ambayo yanapita waga wanaelezaga wazi unaekaga wazi kwamba bwana, ili mradi Simba washinde au Yanga washinde, timu fulani jambo gani lifanyike liwe sawa wanavyotaka wao, wafanye nini pia hiyo namba hiyo, yani wanatakiwa wao wafanye nini sasa?
Ndio.
Yani kuna namna gani wafanye ili mradi kuifuata namba? Sasa kwenye namba ni fumbo, lakini ni mazingira gani wafanye, aidha wavae mavazi gani ili tujue. Yaani sisi mtabiri.
Iko hivi.
Yaani sisi tunachotaka kusikia kwamba kesho na kesho kutwa tuone kwamba Simba ameshinda, tujue kabisa kumbe ile namba itaka ivae mavazi fulani, waingie hivi. Yaani kwamba ili mradi sisi tujue kwamba waliofuata namba ni wapi.
Yeah.
Usituweke katika fumbo kinamna hiyo. Sawa mtabiri mkuu?
Ndio.
Kwamba tunataka utufafanulie kwamba kweli namba, lakini namba inataka kwamba wavae mavazi gani. Ili mradi sisi tukiwa tunacheki mechi tuseme kabisa bwana mtabiri mkuu alisema bwana watu ingia na kitu fulani ndio wamefuata namba, tujue.
Sikiza nikwambie.
Ndio.
Kama ninavyokuambia hivi, kanuni ya tatu, tatu inataka pacha.
Pacha.
Pacha ni mfanano, au sio jamani? Pacha ni nini?
Ndio.
Ni mfanano.
Mfanano.
Umeona?
Ndio.
Nataka nikuchambulie vizuri. Nataka uchambuzi mzuri.
Nataka uchambuzi mzuri.
Pacha ile ni mfanano. Sasa tunaangalia, au sio bana, Kwamba je, Simba na Yanga wamefanana?
Ndio.
Umeona?
Ndio.
Na hii ndio elimu. Hakuna kitu kingine. Umeona?
Ndio.
Tunataka kuangalia kama Simba na Yanga wamefanana au sio bana?
Ndio.
Sasa tunaangalia kwa sababu namba tatu inataka mfanano. Kwa hiyo tunaangalia je, kama Simba na Yanga wamefanana, kama Simba na Yanga wamefanana, basi mechi ina nafasi kubwa kutoka matokeo ya sawa sawa.
Ndio.
Umeelewa vizuri bana? Tunaangalia sasa. Simba na Yanga zote za Tanzania zimefanana.
Ndio. Ndio.
Unaona vizuri eh?
Ndio.
Simba na Yanga zote zimetoka mkoa mmoja, Dar es Salaam.
Ndio.
Vimefanana. Unaona vizuri bana?
Ndio.
Tuko sawa eh?
Tuko sawa.
Simba na Yanga zote zimetoka sehemu moja, Kariakoo.
Ndio.
Vinafanana. Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Tuko sawa eh? Kwa hiyo kama namba ni mfanano na Simba na Yanga wamefanana, ina maana matokeo yana nafasi kubwa ya kuwa sawa sawa. Si unanielewa vizuri?
Ndio. Nakuelewa vizuri.
Umenielewa vizuri wewe?
Ndio.
Nataka nikikwambia kitu unielewe.
Nakuelewa vizuri.
Umenielewa vizuri?
Nakuelewa vizuri.
Sasa kama matokeo tumeshaona yatakuwa na mfanano kwa sababu Simba na Yanga zile zimefanana, au sio bana?
Ndio.
Kwa sababu Simba na Yanga zimefanyaje?
Zimefanana.
Zimefanana. Kinachotakiwa ushindi sasa ni mtu atakayefuata hii tatu, na hiyo ndio fumbo lilipo. Tuko sawa?
Tuko sawa.
Atakayefuata hii tatu inavyotaka, basi ndio ana nafasi kubwa anaweza kupata. Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo swali lako lilikuwa liko wapi?
Swali langu liko vipi? Kwamba sisi tunachotaka utuelekeze sisi mashabiki na ambao wanakutazama.
Ndio.
Kwamba tuone kwamba yani tukija yani tunataka kwamba tukiwa tunaangalia mpira tujue kwamba utudokezee kidogo kwamba ni timu gani itakuwa imefuata namba. Yaani umenipata vizuri mtabiri mkuu?
Aha, sasa iko hivi. Iko hivi sawa.
Yaani tunataka tukiangalia kwamba Simba na Yanga hii wanafanya wanacheza tuone kabisa kwamba Simba ndio ilifuata namba. Yaani utupe hivyo.
Nimekwambia hivi. Mimi nimekwambia hivi.
Ehe.
Si nimekwambia hapo bwana. Nikakwambia hivi, mchezo unataka tatu. Unga 25.
Ndio.
2 na 5 ziunge ngapi?
Ndio.
Alafu 19 unga mpaka mwisho utapata ngapi?
Na pili, na pia mtabiri mkuu. Tetesi za mashabiki wanasema jambo moja.
Ndio bwana.
Kwamba katika Simba na Yanga mtabiri mkuu anaipendelea Simba.
Anaipendelea Simba vipi? Mbona nilisha kusema Yanga itamfunga Simba. Sasa alisema nani?
Yaani kuna namna fulani kwamba wewe Simba, ndio maana watu wakataka uweke wazi. Yaani kuna ile kwamba mtabiri mkuu bwana anaipenda Simba. Kwa hiyo ndio maana unashindwa kusema namba inapata nini ili mradi Simba isije ikapigwa.
Nisikilize.
Ndio.
Iko hivi. Mimi naongea namba ninavyotaka bwana. Na ndio maana hata kipindi kile nikasema yani Yanga nisema pale nilikuwa niko wazi au sio bwana?
Ndio.
Yanga atamfunga Simba na ikawa, umeelewa vizuri?
Ndio.
Si ndio hivyo bwana? Kwa hiyo mimi naongea kitu ambacho kiko wazi, sifichi kitu. Ndio maana nikwambia namba si tatu. Tatu yenyewe kwa sababu hakuna mwenye namba yake. Na hata ukiunga hakuna inayotoa namba tatu.
Ndio.
Bali zinakaribia tatu. Umeelewa vizuri bwana? Kwa hiyo sasa ili mechi hii ikamilike vizuri, ina nafasi kubwa ya kuwa sare. Yani sawa sawa. Sio, unaelewa vizuri?
Nakuelewa vizuri.
Na nikatoa sababu. Nikakwambia kwa sababu gani? Nikakwambia kwa sababu namba tatu ina duara mbili zilizofanana.
Ndio.
Yani ilivyo tatu, umeona ilivyo tatu hapo?
Si kama hiyo tatu hapo ndio.
Ina duara mbili hizi. Umeziona hizi duara zilizofanana hizi? Hizi maana yake ni sawa sawa.
Ni sawa sawa.
Tuko sawa hapo?
Tuko sawa.
Tuko sawa?
Ndio.
Kwa hiyo lazima tuangalie, je, Simba na Yanga vinafanana?
Vinafanana.
Yaani yenyewe wanafanana? Ina maana kama Simba na Yanga walikuwa kutoka nchi tofauti, kungekuwa kuna nafasi nzuri ya timu moja kupata matokeo.
Ndio. Ndio.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Lakini kwa sababu Simba na Yanga zote za Tanzania, umeona zote zimetoka wapi? Tanzania, zinafanana.
Zinafanana.
Zimetoka wapi wote? Dar es Salaam. Zote ziko Dar es Salaam, vinafanana.
Zinafanana.
Zote zimetoka Kariakoo, vinafanana. Kwa hiyo mfanano ni mkubwa.
Ndio.
Sio, unanielewa vizuri?
Ndio, nakuelewa vizuri.
Na hivi ninavyokuambia hawezi kuambia mtu, mfanano ni mkubwa zaidi kuliko matokeo ya ushindi.
Ndio.
Lakini sasa kama kuna timu inaweza kufata hii tatu inavyotaka, inaweza kupata.
Ndio.
Sijui unanielewa vizuri wewe?
Vizuri.
Unaelewa? Kwa hiyo labda hoja yako wewe ilikuwa hoja gani?
Hoja yangu mimi?
Ndio.
Hoja yangu ni kwamba vipi? Kwamba wewe umeweka siri kwamba kwenye namba kwanza. Kwamba ile namba inataka nini si hatujafahamu. Sawa? Sasa tulikuwa tunataka kujua kwamba sawa hao watu wenye namba. Ili sisi mashabiki siku ya mpira tuweze kuangalia mpira, tujue kwamba ni timu gani ambayo imefuata namba, itakuwa na vigezo gani.
Asante.
Ndio.
Kwanza tatu kama ninavyokuambia inataka vitu vya kufanana au sio jamani? Lakini tatu inataka mwenyeji wa mchezo.
Mwenyeji wa mchezo.
Mwenyeji wa mchezo.
Ndio.
Umeona, lakini yule mwenyeji wa mchezo atakiwa avae sare za njano. Kwa sababu tatu ni njano. Unaelewa vizuri? Mwenyeji wa mchezo huenda atakuwa na nguvu kidogo, lakini atakiwa atumie sare za njano kwa sababu tatu inataka njano. Unaelewa vizuri bana? Sasa sijajua kati yao mwenyeji atakuwa ni nani wa mchezo, lakini Njano sijajua mwenyeji ni nani.
na mwenyeji ni nani?
Mwenyeji inabidi apate sare za njano kama mtu ni mwenyeji yeye avae sare za njano. Kwa sababu sare za njano ndo sare za namba tatu au sare za machungwa, au hata kama sio sare za njano unaweza kula hata chungwa, kwa sababu si namba tatu ile. Ile namba tatu inataka chungwa lile unaligawa vipande vitatu. Tuko sawa?
Chungwa lile.
Chungwa, umeona chungwa hili?
Ndio.
Umeona chungwa hili?
Ndio.
Ili utakuwa uligawe vipande vitatu.
Ndio.
Alafu hii hichi kidogo ukiache, ule hivi ule hivi viwili vilivyobaki.
Ndio.
Umeona? Subiri nikuonyeshe. Umeona hili chungwa?
Ndio.
Umeona chungwa?
Ndio.
Hili chungwa watakiwa ulikate.
Ndio.
Vipande viwili.
Ndio.
Alafu unachukua kile kipande kimoja unakikata katikati. Alafu kile kinusu kile kilichobaki kile cha peke yake unakiacha pembeni.
Ndio.
Hivi viwili hivi unavila.
Unavila.
Umeelewa vizuri?
Sasa, na mtabiri, hemu wekea.
Yaani ni nini unaita theluthi?
Na mtabiri.
Kwa hiyo watakuwa ule theluthi ya kitu.
Mtabiri, huwa ukisemaga kwamba watu wale machungwa au wafanyaji haswa umemaanisha kina nani? Kwa sababu unajua pia watu wanashindwa kuelewa. Sasa wewe wale machungwa kina nani? Kwa sababu mtu anaweza kaenda na
Machungwa watakiwa wale wale wanaocheza.
Sio mashabiki.
Sio mashabiki.
Kwa sababu unaweza machungwa,
Nyie mashabiki, sikiza nikwambie, mashabiki mnaweza kula. Lakini nyie mnasindikiza tu. Mnakamilisha, lakini wale wenyewe wanaocheza ndio nakwambia hivi, watakiwa chungwa unalikata vipande vipande viwili vile. Sawa?
Ndio.
Ukishakata sasa, hichi kimoja unakiweka pembeni. Unachukua kile kimoja unakikata tena nusu. Alafu ile nusu iliyobaki unaiacha pembeni. Unakula hivi viwili vikubwa hivi, hichi kidogo na hichi kikubwa. Kula, unatakiwa ule theluthi ya kitu. Yaani unatakiwa ule theluthi ya chungwa ndio unakamilisha.
Unaelewa vizuri bwana?
Ndio.
Kwa hiyo kama kuna timu inaweza kufanya hivyo, wanaweza wakapata ushindi, lakini matokeo ya tatu mara nyingi ni sawa sawa.
Ndio.
Unaelewa vizuri bwana?
Ndio.
Kwa hiyo mkifanya hivyo mnaweza mkapata nguvu ya kuweza kupata ushindi. Na hasa atakao kuwa mwenyeji wa mchezo anaweza, kama atafanya hivyo, anaweza kufanikiwa. Au kama timu itatumia sare za njano, au kama utakula chungwa hivyo, kila mchezaji anapata chungwa, au sio bwana? Yanakatwa vipande yale kama nilivyoonyesha hapa, au sio bwana?
Ndio.
Alafu mnakula vivi vipande viwili, ile inatakiwa ile theluthi unakula. Ndio namba tatu ile.
Lakini sio chungwa wale mashabiki wakaingia na machungwa wale wafanyaje?
Mashabiki mnakula Kama kusapoti tu.
kama kusapoti. Lakini walengwa ndio
walengwa wenyewe. Wanatakiwa ndio wafanye hivyo. Umeelewa vizuri bwana? Kwa hiyo namba tatu iko hivyo. Lakini tatu kama nilivyowafasilia hapo na kila kitu nimeweka wazi, au sio bwana? Matokeo ni hayo. Atakayefanya hivyo anaweza kufanikiwa. Lakini mara nyingi tatu kama ninavyowaambia, kwa sababu kama mtu amekosa namba inakuwaga ni sawa sawa. Swali lipo.
Hapo mtabiri mkuu, mimi nimekuelewa.
Ndio bwana.
Sawa, kwa sababu bado hii ni kama umeweka matoleo kama vile umeweka uchambuzi fulani, bado uchambuzi wenyewe mkuu bado nadhani tutakuja tena.
Sasa tuje tuchole.
Tuje tuchole.
Muone, au sio bwana?
Tuje tuchole.
Tuje tuchole kama mechi itakaribia, au sio bwana? Mje tena kama mtapata, lakini sijajua kama nitakuwa na nafasi au la, au sio bwana? Lakini kama nitapata nafasi, nitawaambia njooni, tutakuja kuchora, au sio bwana? Na ninavyokuambia mimi hakuna mtu mwingine atakayewaambia. Hakuna, mtafuteni, mtapata wapi? Mtapata, mtasikia kwa nani maneno haya. Mimi nakwambia kitu cha uhakika kabisa. Unaelewa vizuri bwana?
Ndio.
Hoja ipo.
Hapo hoja hakuna.
Ndio.
Tukutane kwenye kuchora ubaoni ili mradi watu waweze kukuelewa vizuri.
Basi asanteni sana na karibuni tena siku nyingine.
Ndio.
Lakini timu zote hizi ni zetu, au sio jamani?
Ndio.
Tunazungumza lakini timu zote hizi ni zetu, yoyote kama kuna uwezo wa kupata ni sawa, lakini kama ninavyowaambia sawa sawa ina nguvu zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo kwa chochote kwa yote kama mtakuwa na nafasi na mimi nitakuwa na nafasi, tutawasiliana, mtakuja pale twende tukachole, niwaeleze kwa mifano maalum.
Ndio.
Sawa ndugu yangu?
Sawa sawa.
Basi asanteni sana, karibuni tena siku nyingine. Asanteni sana.
Shukrani.
Asanteni sana.